Shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika vyanzo mbalimbali vya maji ikiwemo mito na mabonde hapa nchini vimetajwa kuwa chanzo kikuu kinachochangia uwepo wa upungufu wa maji na kusababisha changamoto kwa watumiaji kupata huduma hiyo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Mhandisi Nadhifa Kemikimba kwa niaba ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso wakati akifungua mkutano wa ushirikishwaji wa jamii na sekta binafsi katika kulinda na kutunza vyanzo mbalimbali vya maji.
Uharibifu wa vyanzo vya maji. Maji ndio uhai. Kwa mfano hii tunaosema Ruvu, nyie mnaona tu pale darajani. Haya maji yanatoka kule juu Matombo, juu kabisa kule Morogoro. Sasa wewe fikiria yanatoka Morogoro lakini wanaokunywa watu wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiharibu huu mto Ruvu kuanzia kule juu, ina maana umeathiri, na sasa hivi tumejiongeza. Haya maji ya mto Ruvu tumeyapeleka mpaka Kisarawe. Sasa kwa hiyo unapoharibu kule juu Matombo, umeathiri mpaka mto wa Kisarawe. Kwa hiyo maana tuendelee kuwaomba wananchi kwamba vyanzo vya maji vitunzwe.
Hitaji la maji kwa sasa kulingana na wadau wetu tuliowapa vibali ni lita 12,900. Tunahisi kwamba bado hatujafikia lengo letu ili turuhusu shughuli zingine za kibinadamu ziendelee. Kwa hiyo bado mpaka kwa sasa mahitaji ya maji kwa shughuli za kibinadamu tumeyafikia, lakini mahitaji ya kila mmoja hasa wadau wetu wa umwagiliaji na wadau wengine bado hatuna ile confidence kwamba wanaweza wakaendelea na shughuli zao. Na pili bado tunaendelea kumwomba Mungu kwamba enda mvua hizi ziendelee kunyesha, kwa sababu tuna kipindi cha mwezi wa kwanza na wa pili huwa ni mwisho wa mvua za vuli.
Lengo la mkutano ni kwamba tuwaite wadau wote, sekta zote zinazotumia maji, washirika wa maendeleo, taasisi zingine za utafiti, vyuo vikuu na yoyote anayeguswa na maji, taasisi hizo za serikali, ili tuweze tukae pamoja tujadiliane tunawezaje kutatua changamoto ya maji katika mto Ruvu, kwa sababu tunajua Ruvu inahudumia Dar es Salaam na Dar es Salaam ni jiji kubwa na watu wengi. Ukikosa maji siku moja unaweza ukasababisha matatizo mengi. Kwa lengo sasa ni kuhakikisha kwamba tunamshirikisha kila mtu, kila mdau katika ulinzi na utunzaji wa vyanzo vya maji.